Akizungumza wakati wa kugawana mashamba hayo, wananchi hao wamesema kuwa wameamua kugawana mashamba hayo kwa wananchi wote, ambapo kila mwananchi amepata ekari 2, na kusema wanashangaa kuona mipaka imewekwa katika maeneo yao, hali ya kuashiria kuuzwa kwa maeneo hayo bila taarifa na kusababisha wananchi kukosa maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Tu na ni mali ya kijiji. Ndipo tulipoamua sisi wenyewe kukutana kwa pamoja kuivamia hii eneo, kugawana mashamba ya eka mbili mbili. Hatuwezi tukahangaika maeneo ya kulima, watu wageni waje wavamie ikiwa mwananchi ateseke mwenye eneo yake. Hivi kweli serikali itakuwa imetutendea haki sisi? La si hivyo, wasipotekeleza hili, kadi za CCM zote tutarudisha, na uongozi wa serikali hatuutaki, kuanzia mtendaji, mwenyekiti na wajumbe wake wote.
Kwa kweli uongozi wa kijiji hautufai tena, hautufai kabisa, hatutaki. Maana sisi wenyewe tumekosa hata shamba. Kama mimi hapa nipo mjane, hata shamba la kulima sina. Kisa eti viongozi wa kijiji wao wanakula wao kwa sababu ya nini? Bora tulikuja mara ya kwanza kugawana mashamba, amestopisha tusilime.
Tumeshangaa sasa kuja huku tunaona tumevamiwa, matinga analima. Tumeona sijui kimepandwa beikoni sijui nini, ndio wana kijiji tumekerekwa kwa sababu tushakuwa wazee. Watoto wadogo wanataka walime. Leo tunakuja kuvamiwa. Ndio tukaamua na kijiji tuje tutoe ili shamba tuvamie watoto walime.
Tunasikitika kwa ajili ya kutunyang'anya maeneo yetu. Haya ni maeneo ya kijiji yametengwa kwa ajili ya kilimo. Sasa tunasikitika baada ya kuona eneo hili limevamiwa na kuwekwa beacon. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie ili eneo irudi katika mikononi mwa wananchi.
Upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Kibaoni Lucas Kikwele amekiri kuwepo kwa mgogoro huo na kudai kuwa maeneo hayo yalikuwa yanamilikiwa na serikali ya kijiji, lakini serikali hiyo haikuhusika kuyauza na waliouza ni wananchi wenyewe, na kuwataka kufuata taratibu za ugawaji wa ardhi.
Uongozi wa serikali ya kijiji sisi tunashughulikia yale matatizo ambayo mtu anakuletea, sababu unatakiwa umhudumie mtu anayehitaji huduma, lakini pale unapoona amani inavunjika, inataka kuvunjika, ndio unachukua action ili kusababisha jambo hili liende kiurahisi zaidi na kila mtu anapata haki yake ya kimsingi. Lakini huwezi kwenda kuvamia jambo la mtu pasipo, hata mimi sijui na viongozi hawajui kwamba nini wewe unafanya, nini umelenga, umekwenda wapi na nani kakushinda, nani kakusumbua. Hakuna ruksa mwananchi kwenda kujigawia maeneo. Serikali ina utaratibu na imeshatoa utaratibu, na kuna baadhi ya watu wameendelea kugaiwa kwenye vitongoji vyao kwa kufuata taratibu.